Aya isipokuwa aya hiyo itakuwa na dalili ya kuthibitisha alichokipinga, na yeye ndio vile vile yanampiga mwenyewe. Tayari eh? Kwa hivyo hiyo kuhusu neno la Ibnu al-Qayyim alolichukua kwa shekhe wake Ibnu Taymiyyah, tulizingatie sana ndugu zangu Waislamu. Na jawabu sisi twamwambia sasa, kwa ikiwa tutasalimu amri kwamba hiyo kaida yake ni sahihi na si sahihi, kwamba lazima ithibiti sifa
من الأدب، راسخة لا تزعزعها، تحمس شديد لها تهون بجانبه الأرواح
kwa kujikatalia huko, basi tunamwambia walau akasema Sheikh Salim, Sheikh Al-Khalili hafidhahullah ta'ala, walau sallamna, lau kwamba tutakubali sisi jadalan, kwa kujadiliana tu tukubali li hadha al-mantiq, mantiki hii almutadai iliyokuwa haina pahala pa kushika, la qulna, basi sisi tutamwambia, tutasema inna fi nafi ru'yati anillahi azza wa jalla, hakika katika kutowezekana kuonekanwa Allah mtukufu, ithbatan, kuna kuthibitisha lisifati kamalin, kwa sifa ya ukamilifu, lahu azza wa jalla,
على العظيم. ينبغي أن يسلك ولا غرور. يذكر
sifa ya ukamilifu yake Allah mtukufu, wahiya alkibriyau, na sifa hiyo ni utukufu wake, kibri chake.
لأنه أدب القوة وأدب
Hapa na dalili, dalili ipo. Fa fil hadithi sahihi, kwani katika hadithi iliyokuwa sahihi, nasun sarihun, kuna andiko safi kabisa, bi anna kibriya Allahi ta'ala mani'atu min ru'yatihi, kwamba utukufu wake Allah mtukufu kumezuia kuonekanwa kwake.
المعاني أدب غضبان، ليس غضب الشيعة، فالشيعة شخص أو أشخاص
Wadhalika fima akhrajahu sheikhani, na hayo kama katika yale walioyapokea mashekhe wawili Bukhari na Muslim, an Abi Musa al-Ash'ari, kutoka Abi Musa al-Ash'ari, an nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, qala, amesema hivi: jannatani min fiddatin aniyatuhuma ma fihima, pepo mbili ni vya fedha vyombo vyake na vilivyomo ndani yake.
عن الحقيقة، نظروا إلى الأشخاص في النظر إلى وهم قد الميت
Wa jannatani min dhahabin aniyatuhuma ma fihima, na pepo mbili ni vya dhahabu vyombo vyake na vilivyomo ndani yake. Wama baina alqaumi, na hapana baina ya watu wa peponi, wa baina yanzuru ila rabbihim, na kumuona mola wao, illa ridaul kibriya, isipokuwa sifa ya utukufu, ala wajhi fi jannati Aden, katika dhati yake ndani ya pepo ya Aden. Kwa maana hiyo leo tutasalimu tu kwamba ile kaida yake ni sahihi na ni batil, lakini tutasalimu amri tu basi. Katika kutoonekana Allah mtukufu kuna kuthibitisha sifa ya kujitosheleza na utukufu wake Allah mtukufu, kama alivyo nas katika hilo nani, Ibn Hajar Asqalani. Kwa hivyo tuzingatie ndugu zangu Waislamu, hii ni nukta ya kwanza kuhusu Ibn al-Qayyim au Ibn Taymiyyah na Ibn Taymiyyah shekhe wake katika maneno yao hayo. Ndugu zangu Waislamu, tunakuja katika nukta ya pili kuhusiana na neno al-idraku, kudiriki. Tunamwambia kwamba neno hili halikuja kwa maana zaidi ya moja katika vyanzo vya lugha ya Kiarabu. Vyanzo vyote vimekuja kwamba idraki maana yake al-luhuq, kukipata kitu chengine. Idrak maana yake kupata. Bas, hii ndio maana yake katika lugha ya Kiarabu, haina maana nyingine yoyote iliyobakia. Na hayo ndio yalikuja katika vyanzo vya lugha ya Kiarabu vya kutegemewa. Imekuja katika sahih al-idraku al-luhuq, kudiriki maana yake ni luhuq, kupata. Yuqalu, inasemwa, mashaitu hatta adraktuhu, nilitembea mimi mpaka nikampata. Waishtu hatta adraktu zamanahu, na mimi niliishi mpaka nikaupata wakati wake, zama zake nikazipata. Na vile vile Al-Jauhari katika Sahih amesema maneno hayo hayo, akasema al-idraku al-luhuq, kudiriki maana yake ni kupata. Yuqalu, inasema mashaitu hatta adraktuhu, nimetembea mimi mpaka nikampata. Waishtu hatta adraktu zamanahu, Na nimeishi mimi mpaka nikapata zama zake. Wa adraktuhu bibasari raaituhu, na nimemdiriki kwa jicho langu, manake nimemuona. Na katika lisanul arab vile vile akasema watadaraka alqaumu talahaqu, tadaraka alqaumu talahaqu, manake wamedirikiana watu, manake wamekutana. Wa fi tanzili, na katika Qur'ani tukufu, hatta idha daraku fiha, mpaka watakapodirikiana humo katika nini? Katika moto. Hatazungukana katika moto, itawezekana? Haiwezekani. Idha daraku fiha, watakapokutana wao kwa wao katika huo moto. Kwa maana hiyo wanavyuoni wa lugha wote wamekubaliana katika maana hii tu, hakuna maana nyingine, neno idraki peke yake,
في آخر بيتين
wala haikuja kabisa idraki kwa maana hii hata watuletee katika mashairi ya Waarabu wa mwanzo, asrul istishhadi, katika kipindi cha kutolea ushahidi,
الأيمان هذا المذهب أنه الحق الذي عن النبي
au katika Qur'ani tukufu idraki kwa maana ya hata tuletee, au katika hadithi sahihi.
أن حالف
Bali hadithi sahihi imethibiti kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha, amepokea Bukhari na Muslim na wengineo, kwamba ametolea hoja aya hii, la tudrikul absar, macho yeye hayampati, kwa maana hayamuoni.
بأنه أقسم عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم
Ametolea hoja aya hii
فإنه لا يعتبر
katika masala ya kwamba eti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake, akasema hapana, huu ni uongo, kwa sababu Allah mtukufu haonekanwi na macho.
كان عليه أقسم قسما صادقا
Sawa eh? Kwa hivyo hakuna maana ya pili, maana ni moja tu.
اعتقد الإباضي ومات عليه فهو من أهل السعادة وأهل الجنة.
Tunafahamiana vizuri.
اعتقد الإباضي فهو السعادة،
Na tukija hasa
بهذا يقسم الشيخ جعفر، وبهذا
kuhusu maana yake sasa, maana yake inapatikana kwa mujibu wa kile kilichofungiwa, kilichoegemezwa nacho. Tayari nasema watu wakhtalifiani katika haya. Adrakahu sahm, mshale umemdiriki, maana yake umempata, umempiga. Leo kwamba mtu atasema kwa mshale umemzunguka yule alolengwa, basi ataonekana huyo atahesabiwa katika wenda wazimu huyo.
سلوهم به من حطم الشرك فانثنى
Tayari? Naam. Kwa maana hiyo kudiriki maana yake ni kupata, na kila kitu kinapata kwa maana yake. Sasa tuangalie hoja aloleta yeye kuhusu Ibn Jarir Tabari, kufarikisha kwake baina ya kuona na idrak. Taban hii ni tafsiri ya mwanachuoni kwa maana atetea madhehebu yake. Falamma taraa aljamaani qala ashabu Musa inna lamudrakun, zama yalipoonana makundi mawili, kundi la Firaun na kundi la Musa. Qala ashabu Musa, wakasema watu wa Musa, inna lamudrakun, hakika sisi ni wenye kupatwa na sio wenye kuonekanwa. Hatusemi sisi inna lamariyuna, la, inna lamudrakuna, sisi inna lamudrakuna, ay inna lamulhaquna, sisi ni wenye kupatwa, wenye kufikwa na maadui zetu. Qala kalla, akasema hapana, inna ma'iya rabbi sayahdini, hakika yu pamoja na mimi Mola wangu ataniongoza. Tayari. Ibn Hajar Asqalani alipoleta hoja hii kama alivyopokea kutoka kwa Qurtubi, alisema maneno haya: wa huwa istidlalun ajibun, na utoleaji dalili huu ni wa ajabu sana. Lianna mutaalliqa alidraki fi ayati al-an'ami, kwa sababu idraki katika aya ya surati al-An'ami imefungana na albasar, na jicho. Idraki katika surati al-An'ami imefungana na jicho. Falamma nufiya, basi ilipokataliwa kudiriki kwake hilo jicho, kana dhahiruhu nafya ruya, basi kwa dhahiri yake Ni kukatalika kuonekana Allah mtukufu, bikhilafi lidraki alladhi fi qissati Musa, kinyume na idraki iliyomo katika kisa cha Musa. Kwa nini? Kwa sababu idraki iliyomo katika kisa cha Musa mutaalliqun bil adui, imekamatana na maadui, na kudiriki kwa maadui ni kuwapata wale waliokusudia na sio kuwaona. Walaula wujudu al-akhbari bithubuti ru'ya ma sagha al-udul an hadha adh-dhahir, na lau kwamba hakuna hadithi hizi zilizokuja kuthibitisha kuonekana Allah mtukufu, pasingekuwa na nafasi ya kutoka nje ya udhahiri wa aya hii ya kukataa kuonekana Allah mtukufu. Tayari kutokana hapa, ndugu zangu Waislamu, tutafahamu kwamba kila kitu kudiriki kwake kwa mujibu wa kile kitu chenyewe. Fa idraku al-aini ru'yatuha li shay'i, kudiriki kwa jicho ni kukiona kitu, na aslan jicho halioni kwa kuzunguka kitu.
إنما عند الإباضية
Kitu chochote ukiangalia ukiona hakizunguki na jicho,
والتاريخي
unaona ile sehemu ile kuelekea tu
في حق هذه الأمة. هذا الرجل
tayari. Kwa maana hiyo, kwanza suala la kwamba jicho laona kwa kuzunguka chengine, hilo ni batil, aslan hakuna.
الذي يجب أن يظهر للناس.
Mtu anakiona kile kilichomwelekea mbele yake, ile iliyomwelekea. Waona sura, huo ni kichogo, na ukiona kichogo huo ni sura.
تراهم في ضمير الليل خيرهم
Kwa maana idrakul aini, idrakul basari, kwa maana hasa haikubaliki hasa hata kilugha, haiwezekani. Kwa hivyo lazima kwamba idrakul aini maana yake ru'yatuha ni kuona, wa idrakul udhuni, na kudiriki kwa sikio, samauha lisauti, ni kusikia kwake sauti. Wa idrakul yadi, na kudiriki kwa mkono, masisuha liljismi, ni kule kugusa kwake kitu chengine.
لا تزحزح لها تهون بجانب الأموال وديمقراطية
Wa idraku saifi waquhu fil ala almadhrubi, na kudiriki kwa upanga ni kumpata yule alopigwa upanga ule.
ولا العظيم. ورسم
Wa idraku sahami isabatahu lilmarma,
رسما مستقيما واضحا لا عوج فيه،
na kupata mshale ni kupiga kwake pale palipolengwa.
الواقع كما هو، وأن يعالج
Kwa maana hiyo kudiriki kwa watu wa Musa,
ولا مجاملة ولا مواربة على طريقة عمر، على طريقة
kudirikiwa kwa watu wa Musa ambako wao wamekukusudia ni kule kufikwa na maadui zao na sio kuonekana na maadui zao.
يذكر قوله
Kwa hivyo wao hawajathibitisha kuonekana, wamethibitisha kupatikana.
أدب وأدب الفتوة الذي وهو أدب الذي لا يعرف المعاني كما تصنع المعتزلة، وهو في بعض الأحيان أدب
Ili tufahamu vizuri. Kwa maana hiyo swala la kuthibitisha maana nyingine ya pili hakuna, maana ni moja tu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuzingatie kuhusu masuala hili, kwa maana la tudrikuhu al-absaru, macho yeye hayamdiriki, maana yake hayamuoni.
ما يغضبون بغض النظر وهم وإن
Na sisi hatutatizani katika maana idraki, tutatizani katika maana idrakul basari, kudiriki kwa jicho.
الحقيقة
Ikiwa atapata maana kudiriki kwa jicho isiyokuwa maana ya kuona, tulete katika maana za kilugha, katika maneno ya kilugha ya wana lugha wa mwanzo, sio maana za kimadhehebu.
ولكنهم بكائهم وإبكائهم يذرفون الدمع ليسفك
Maana kuna tafsiri za kutetea madhehebu fulani, hizo si hoja,
ليشجع ويؤبن يرسم المثل الأعلى للموجود.
hizo si hoja. Kwa hiyo tuzingatie katika swala hili ndugu zangu Waislamu, na tunakumbusha kwamba huyu ndugu yetu Allah mtukufu amuongoe amesema kwamba aya hii, yani idraki hapa ina maana mbili. Kwa maana hiyo hatuwezi kuchukua maana moja tukaache nyingine, au kukiwa na ihtimali dalili inakuwa haina hoja. Tumwambia kwanza hilo halipo katika aya hii, pili hilo lipo katika aya ile kule, ila rabbiha nadhira, kwa Mola wake zinaangalia. Tunasema ila rabbiha nadhira, zinasubiria Mola wake, na sio zinamwangalia Mola wake, zinasubiria Mola wake. Zinasubiria yapi? Namsubiria kwa yapi? Kwa yale aliyotayarishia katika neema zake. Hadha bila tawfiq. Hii ni nukta ya pili pamoja na nukta tatu. Nukta ya tatu, ndugu zangu Waislamu, Ametuletea neno la Imamu Qurtubi. Sisi kwanza hatukatai kwamba hawa ni wanavyuoni Qurtubi, At-Tabari, Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, hatukatai kama wanavyuoni wote hawa, sawa, hatukatai, lakini tunasema kama maneno yao peke yake si hoja, na msingi maarufu katika wanaelimu kwenye kufahamu, alalimu yuhtaju lahu wala yuhtaju bihi, mwanachuoni akitoa neno lake, neno hilo lahitajia dalili ili lithibiti. Kwa neno hilo si dalili katika dalili za kisheria. Na katika haya vile vile nakumbuka al-Imam al-Mufassir al-Allama Sheikh Ahmed bin Hamad Khalili hafidhahu Allah ta'ala wa nafa'ana biilmi, alisema alipokuwa anamjibu Bin Baz alipotoa fatwa yake kukufurisha maibadhi, akawa hana hoja isipokuwa akasema fulani, akasema fulani, akasema fulani. Sheikh Ahmed Khalili akasema maneno haya kwa navyoyakumbuka, wa qawli ayi alimin mahma balagha min alilmi yaftaqiru ila dalil, na neno la mwanachuoni wote hata afikie katika elimu atakayofikia, basi neno hilo linahitajia dalili. Fa in awazathu albayinatu, ikiwa neno hilo litakosa hoja za kulithibitisha, yutabaru qawlan mahjuran la qimata lahu fi suqi alilm, litazingatiwa kwamba ni neno lenye kuhamwa, halina nafasi katika soko la elimu. Kwa maana hiyo neno la Qurtubi mfasiri, neno lake tu si hoja, tunatakiwa dalili aliyotumia ili kuthibitisha neno lake. Kwa neno lake halithibiti isipokuwa kwa dalili, na dalili hana. Na wewe kama unayo ya kumchangia, tuletee dalili aliyotegemea. Hakuna dalili katika lugha ya Kiarabu kwamba idraki maana yake ihata, hiyo hakuna
نحن على خطأ.
tayari, na tumekutaka tuletee, umeshindwa. Kwa hivyo hilo haliwezekani kabisa.